Kwa mara nyingine tena nimepata fursa ya kujumuika naye Mwite Ben Peters Esitoko aka Ndovu, na leo nimekutana naye hapa uga wa Muslim. Karibu sana Ben Peters.
Asante.
Uko vipi lakini?
Kwa salama kabisa.
Pia mimi niko salama na nimefurahia sana angalau siku ya leo tumekutana na wewe tuweze kupiga gumzo kidogo.
Ah,
Na Ben Peters, kuna swali wengi wanajiuliza, ilikuwa ni Nakuru City Queens imepelekwa to Trinity FC. Why the change of name?
Yeah, at first wakati tulianza team, that was on the year 2016, wakati niliregister na FKF under chairman Francis Oliele, waliintroduce ligi ya wasichana Nakuru na tukaregister team kama Nakuru West Queens FC. That was on a year 2016 2017 ndio tulianza kucheza league season 2017 2018. Tukacheza tukijiita Nakuru West Queens FC kama timu ya Nakuru West, kwa sababu wachezaji wote almost 90 98% walikuwa wa West, wachezaji wachache ndio walikuwa wametoka East. Kwa maana yake huko pia kulikuwa na Nakuru East, Nakuru East Queens FC. So after hapo tukajaribu kutafuta ufadhili kwa wabunge wetu wa Nakuru West, Mr. Arama tusaidie, na tukakuja kwenda, mtu mwenye alikuwa tusaidia alikuwa MCA wetu wa Shaba, Bwana Daniel Kamau, ndio mtu mwenye alikuwa atupatia support kidogo. So kutoka hapo kukakuja mambo ya county. Kulipokuja mambo ya county, so tukajiita Nakuru Queens, tukajua sasa tunaenda kuwakilisha county. Maana yake unajua tulipocheza ile ligi ya branch, tukapanda ligi nyingine inaitwa regional, tukaenda regional, tukaenda division 1. Mungu alitusaidia tulicheza ligi unbeaten kama Nakuru West. Tulipoingia Premier, so ikabidi tuweze kubadilisha jina, tuite jina ya county, the whole county, Nakuru Queens FC. Tukaenda huko kwa county tukabadilisha jina ya team, tukaita team Nakuru Queens FC, in that sasa ni timu ya Nakuru mzima, si ya Nakuru West sasa.
So county iweze kuingilia kati pia.
So county iweze kuingilia kati. So tukaenda hivyo hivyo tukadhania hivyo maybe tutasaidika, maana yake ni gharama. Hawa watoto unajua ukiwalea juu unajua unawalea pia waenda wasome shule za football, ndio unajua hawa primary peke yake ndio mzazi anaspendingi tu pesa. After primary, secondary mtoto anapata scholarship anasoma bure. So tukaenda hivyo kuingia primary tukaenda Nakuru Queens. Ah, tukakuja tukapata City. Tukiwa na gavana wetu Lee Kinyanjui. Tukaita City tukajua hii team sasa itakuwa inawakilisha sasa a city. So tukaenda tena tukabadilisha jina ikaitwa Nakuru City.
City.
Kubadilisha Nakuru City imekuwa challenges zimekuwa mingi sana. Sasa the more unaita jina ya team, the more unarudi hapa chini hata kwa MCA anakuambia hii timu ni ya county. So imekuwa challenges zimekuwa mingi sana, Mr. Bulo.
Na Ben Peters, wakati mlikuwa mnajiita Nakuru City Queens, because ukiangalia like kama Vihiga, kulikuwa na Vihiga Queens, ilikuwa chini ya county government ya Vihiga. Ukiangalia pia kama Kisumu Starlets, angalau hawakuwa wanasaidika kidogo, but pia ilikuwa chini ya county government ya Kisumu. So tukiangalia kama mlijiita Nakuru City Queens, je, county iliwakubali ama kulikuwa na county ni bora mlikuwa mnajiita jina ya county lakini hamkupata usaidizi wote kutoka kwa county?
Unajua, okay, siwezi, unajua mambo ya run league ya Premier ni kitu ingine very expensive sana ndugu yangu. So hii ligi ukiwa peke yako huwezi, na bila support ya wananchi ama na county huwezi kabisa. Maanake hata ukiangalia kuna timu za kampuni kubwa kubwa zilianguka. Kumekuwa na timu hapo Serian ya wasichana imekuwa kwa Premier muda mrefu, tulikuwa tukiwafeed wachezaji. Ilienda relegation kwa sababu ya nini? Haikuwa na pesa ya kuona the match. So unaona mtu mmoja inakuwa ni ngumu. So kuita timu Nakuru City Queens tulikuwa tunatarajia tupate usaidizi kutoka maybe kwa county government itushikilie mkono. In fact mimi hata nilikuwa willing kuachia timu ikuwe yao. At least kukuwe na timu yenye inawakilisha Nakuru as a county. Unaona? Maana yake ukiangalia ni timu ni counties 12 peke yake ndio zinacheza ligi ya Premier. Out of 42 counties ni 12 peke yake ndio zinawakilishwa. Maana yake ligi ya wasichana ni timu 12. Sasa unaona na Mungu akatusaidia, we are among those 12, na tuna kutoka tuingie Premier League the year 20 2019 hatujai shushwa daraja na hatujaipata sponsor. Unaona? So ni kumaanisha Nakuru talent ziko na zikisaidiwa timu zitakuwa Premier hata timu tatu nne tano, lakini kwa sababu ya lack of funds ni ngumu sana kuweka timu katika ligi ya Premier League bila pesa. Maana yake sana kuna Rongai Eaglets ilicheza, ilikuwa Division 1, walipeana walkover tatu wakatolewa kwa ligi. Niambie wangepata watu wa kuwashikilia, si timu ingekuwa bado labda ingekuwa imefika Premier saa hii. Na hiyo ni baadhi ya timu zilicheza nazo the year 2017, tulikuwa tunacheza nao ligi, tulikuwa na Nakuru East. So na mimi niliona kwa sababu Mungu alikuwa amenisaidia kidogo, nilikuwa biashara yangu ilikuwa inafanya vizuri. So wakati nimefilisika ndio mambo yote imekuja kuleta hii mambo yote hizo shida zote.
Na ndio wakati mlikuwa mnajiita Nakuru City Queens, kulikuwanga na zile mazuri kutoka kwa county. Ulikuwa unasikia county ilikuwa inasema kwamba nataka kuwatafutia clubhouse.
County ilikuwa inasema kwamba inawatafutia sponsor, county ilikuwa inasema kwamba inataka kuwachukua mkuwe kama part of the team. Je, hayo yalitimizwa ama ilikuwa tu maongeo tu?
Unajua, yangekuwa yametimizwa, hakuna vile ningechukua timu nikapeana kwa shule ambayo inaitwa Trinity wasaidie timu. Maana yake sasa wakati tumekuwa tukiomba saa zingine basi kwa kaunti unapata ya kwenda game, unakuta saa zingine mnaenda game wasichana hawana kitu ya kukula, ama saa zingine unaambiwa basi iko lakini mafuta hakuna, unang'ang'ana unapata ya mafuta, inamaanisha ukishapata mafuta wasichana watakaa njaa. So na haikuwa guaranteed utaomba basi upate. Maana yake ulikuwa saa zingine unaomba sema utasaidia. Unajua ingekuwa tu tumekaa chini na MOU tumepanga, kaunti waseme nitakuwa napea watu gari. Wewe utakaa tu ukijua nafanya shughuli zangu za kutafutia wasichana chakula, maybe ka kitu kadogo, lakini gari iko na nini?
Gari.
Gari, yaani uko tu sure gari iko. Lakini pale yani Mr. Mbulo, yeye mengi huwezi ukazungumza, lakini yale mashida nimeona na hiyo timu, Mungu mwenyewe tu ndiye anajua.
Na before tuingie mashida Ndovu, kuna wakati moja hiyo sio tuliweza kufuatilia, kulikuwa na kampuni moja ya mabati. Unaweza kumbuka hiyo kampuni ambayo ambayo ilikuja kwamba inataka kuchukua Nakuru City Queens kama sponsor, mkaandikishana kandarasi, kila ambacho ilibaki ilikuwa tu kutia sahihi kandarasi, but baadaye hapo mbele tukasikia kwamba oh, hiyo sponsorship haipo tena.
Nakumbuka vizuri sana. City Queens,
Shida ilitokea wapi?
Ilikuwa scam.
Shida ilitokea wapi?
So kitu yenye iko hivi, mimi sijui kwa upande ule, manake si wa sports ambaye ni madam wetu mheshimiwa Josephine, yeye ndiye alikuwa ameconnect hiyo sponsorship na hakuna MOU yoyote tulikuwa tumeandikishana.
Josephine.
Tuliitwa tu kwa ofisi kama huyo jamaa mmoja tu manager wa hiyo kampuni ndio tulizungumza na yeye. Sisi tulikuwa board members wangu walikuwa saba na yeye alikuwa peke yake na maofisa wa county. So tunaona ule sponsor alikuwa mtu mmoja, maofisa wa county walikuwa watu kadhaa, wasimamizi wa Queens walikuwa watu kadhaa. So na sisi tulikuwa watu wengi against mtu mmoja, so hakuna vile tungetoka hapo na tumesaini MOU na sponsor mmoja peke yake, na huyo sponsor ni manager wa hiyo kampuni. So hakuna MOU tulifanya pale, ilikuwa tu mazungumzo, tukapeana bajeti yetu, ikaenda mpaka leo haijairudi. Na tukiwa na director wa sports ambaye aliyestaafu, Madam Alice Gekonde, alifuatilia huyo sponsor, wakasema tuende kwa kampuni yao, tukaenda na director wa sports, tukakaa kwa hiyo ofisi, Mr. Mbulo, kutoka saa 5 ile walisema tukae mpaka karibu saa 8, hatukuonana na huyo manager. Tukarudi, akapigiwa simu, in fact akasema tukuje saa 9. Tukaenda tukatoka hapo Mr. Mbulo, tukarudi saa 9, tukakaa mpaka saa 11 ndio jamaa akatokelezea. Alipotokelezea kufika hapo, si ndio huyo secretary akaniita, nikamuuliza si ilikuwa si, mimi niko hapa na director wa county, niko hapa na chairman wangu na secretary na mimi mwenyewe. Sasa unaniita aje mimi peke yangu niende kuzungumza na aje na tuko na mwakilishi kutoka kwa county? Akaniambia ati hapana, nataka tuende peke yako. Nikaenda kwa director nikaambia huyu jamaa amekuja huko juu na ananiita mimi ati niende peke yangu. Nikamuuliza mbona tuseme director Madam Alice ndio huyu hapa tena na yeye. Si nikaenda, madam akaniambia enda usikize kwanza anasema nini? Anasema nini? Nikaenda huko juu. Huyu jamaa akaniambia sponsorship yenye tunawapea, niko na hiyo karatasi kwa nyumba, nitakuja kutumia maybe copy uone. Walituandikia, walisema sponsorship yenye watupee ni ya jezi, boots na balls peke yake, kutununulia vitu. Na nikamwambia sasa juu tunaenda, si ilikuwa hiyo season nyingine tulikuwa tunaenda game Thika. Ilikuwa la hiyo season ya hiyo nyingine, acha yenye imeisha. Si nikaenda akaniandikia hiyo karatasi. Of which hata hizo vitu hazijaileta mpaka leo, sijai kuziona, na hivyo ndio sponsorship ilienda. So sikushinda ni sponsorship gani hiyo. Yeye tulipoenda huko hawakutaka hata kuongelesha director, wakasema tu wanatununulia jezi, boots na hizo vitu zingine. Hatukuziona mpaka wa leo. So pale hakukuwa na sponsorship yoyote na hakuna MOU yenye tulikuwa tumesign na wale watu. Yeah.
Na just tukiachana na hayo Ndovu, so from Nakuru City Queens to Trinity, why change of name? Does it mean that sasa kwamba kuna hiyo Trinity Mission ambayo iko Gilgil?
Yeah.
Does it mean that kwamba shule imechukua Nakuru City Queens?
So iko hivi bro, pale shule simuona watoto, nimekuwa nikitrainisha watoto nawapeleka kwa mashule Western, Nyanza, Kisii, Nairobi, wengine wanapata scholarship ya kusoma kwa shule. So wakati tulipatana na director wa Trinity tukaongea na yeye, nikamwambia kama anaweza nipatia nafasi tutengeneze timu ya mpira mahali pale ya wasichana. Huyo director alisema hiyo idea ni mzuri, lakini kwanza nataka anipatie mtihani. Na mtihani wa kwanza alinipatia, akaniambia nimekupatia slot ya watoto 12.
Nikamwambia hapana, nipe slot ya watoto 15 nianzie hapo ndio tutajua vile nitajipanga. So aliponipatia slot ya watoto 15 akaniambia the first edition nataka ufikishe team regional, ndio nitakupatia scholarship ya watoto wengi Na ndio hiyo program tuta enroll kwa hii shule.
Wengine.
So nikaenda nikapigia zile mashule zenye napeanaga watoto, nikaambia nimeshapata shule Nakuru, nataka mnirudishie watoto kadhaa nianzishe tena hapa kitu, ndio nifikishe mahali nimeambiwa nifikishe team, ndio sasa nipewe go ahead ya kusaidia kuleta watoto wasome. So nikapewa watoto, nikapewa watoto karibu 15. Kuna wale wenye walikuwa na join form 1, nilikuwa na watoto wawili nilikuwa nimepeleka, walikuwa hapa Soilo, walikuwa wamejoin Nakuru West, nikawachukua. Kuna watoto walikuwa wamejoin Nakuru Day, kuna watoto walikuwa wamejoin na Furaha, wengine kadhaa nikachukua, nikapeleka wapi? Nikapeleka Gilgil. Tukaanza kwa kutrain polepole, tukajipanga. Game zilipoanza, tukaanza hizo zonals, tukacheza, tukamaliza unbeaten, tukaenda sub county, tukaenda county, tukajikuta tuko regionals. Regional kujikuta regionals, tukafika mpaka semi final, first edition, tukachapwa na timu inaitwa Nasoko kutoka West Pokot katika semi final, lakini angalia tulifika semis na director alikuwa anataka tufike regionals, tufike tu kwa tujue tumefika regionals, na mimi nikamaliza kazi yangu, lakini alishangaa tulifika mpaka semi finals.
Yaani mmefika tu regional. Fine.
So tukatoka. The second edition imekuwa last year, tumefika tena semi final, tukatoa na St Joseph yenye ilikuwa imetoa Wiyeta semi final. So maybe God willing next year sasa tunaenda nationals. Yeah. So tulipomaliza hivyo mwaka jana season ambayo imeisha, nikaambia huu director sasa, juu now that mambo ya game za mpira ziko mbali, nilikuwa naomba kama tunaweza register watoto wacheze FKF League hata kama ni branch ama regional. So na tukaongea na yeye, akaenda akaongea na watu, unajua hiyo shule iko under church, akaongea na watu wa kanisa waka get back to me wakasema iko sawa, wacha wacheze ligi, tutawasaidia. So katika hiyo hali wakacheza ligi na wakacheza vizuri, wakasaidika na sijui wakapata njia ya sponsorship through church yao. Sasa mimi naye kwa sababu hiyo mwaka jana msimu uliopita, unakumbuka hata niliandika kwa mitandao nikiomba wasaidizi na mashabiki watusaidie, nikapeana pesa zingine napeana, nikapeana pay bill, nikasema watu wanisaidie tu nimalize game nilikuwa nimebakisha za nne za mwisho, ndio hapo nilifika mambo ilikuwa kabisa imenifika hapa.
Ulikuwa unatoa pay bill number.
Kupeana pay bill unakuta mtu umeweka pay bill Facebook ni mtu ametuma tu 100. Sasa nikashinda maneno ni gani? Na niko na group nyingine ya Friends of Queens. Nikaanza kukuta mtu baada ya mwingine. Na kwa sababu kuja kukuta mtu karibu game tatu watu walichangia kabisa. Ndio unakuta kama manager wa CDF kwa ofisi ya MP Nakuru West, kuna mara ya kwanza atumie 5,000, watu akachanga changa 100 100 100 ikafika 8,000. Na unajua ukiwa home kuna uwanja unafaa kulipa, kuna ambulance, kuna nini. So hizo game tatu kweli mashabiki wasimama na mimi, kina Chea, kina nani, kina huyo Kaskas, kina Chea Mbiti, kina Francis Odiele, yani kina Petra mwenyewe Doris alikuwa anatuma kitu. So nikang'ang'ana kabisa na nika make sure na tukamaliza ligi. Sasa nilikuta ule director nikamwambia, jamani, umeona vile nime struggle saa hii. Mimi sina uwezo wa kuendelea na hii ligi tena. So it's either niuze slot na nilikuwa nimepata mtu wa kuuza slot Nairobi, ama uchukue timu msaidie timu, acha juu. Watoto wakitoka hapo Trinity watakuwa naenda wapi? Inamaanisha wakimaliza form 4 watakuwa na wakimaliza form 4 wakiingia kwa hii timu, si unaona itakuwa bado faida kwa Nakuru, badala nitoe timu iende Nairobi. So akaniambia wacha nenda nikute ofisi yangu, watu wa church board members tuongee na wao tuone vile tunaweza kusaidia, maana yake umeshauza jina ya shule yetu, umepanga kazi vizuri na hatujaona baya wote. So hata mimi kweli mwenyewe naonelea unahitaji usaidizi, badala hii timu ifanye nini, yatoke hapa Nakuru iende Nairobi. So nikaenda nikawapea muda, nikaendelea na ligi yangu mimi vizuri, nikamaliza ligi, tuangalia hata uliona tulikuwa tuende relegation, Wasichana wakatutoroka, chakula wasichana kukula nini bwana, imekuwa mambo mengi bro.
Mlikuwa mnaenda relegation.
Hata ukiniangalia sasa tena mwili wangu iko afadhali, si vile nilikuwa pia nimebadilika. So mimi nika have kungoja wale majibu, naye huyo mzee akarudi kwake akaniambia, nimeongea na watu wa church na nimewaambia timu iko Premier na wame sasa, na kazi yako ni kumake sure timu isiende relegation.
Relegation.
So kazi yangu sasa, target yangu ya kwanza ilikuwa kuangana timu isiende wapi?
Isiende relegation.
Nimecheza karibu game mbili za mwisho bila defenders, bila midfielders. Wale watoto wangu wenye walikuwa wametoka shule juzi walijipanga wakasema, mzee, hii timu hatuendi relegation. Wakasimama kidete. Unakuta striker anakuja ana defend. So mzee akakuja get back to me, wakaniambia wazee wamekubali, lakini condition ni moja.
Moja.
Wasichana fare yao itakuwa tick, watakuwa nakula ka allowance kadogo, watakuwa napewa at least upkeep, nyumba watapewa, chakula watapewa, na watalipiwa insurance ya matibabu yao.
Unaona, hii ni affairs ya kwanza ya mchezaji. Pale kuna basi ya kuwapeleka game, kuna allowances watakuwa wanapata, chakula watakuwa wanapata, accommodation watakuwa wanapata. Wewe umeambiwa tu ni jina tu kubadilishwa. Na wewe mwenyewe umeona kabisa hauna uwezo na hauna mahali popote unaweza toa usaidizi wa kusaidia timu. Kabisa kabisa umefika mwisho. Na kwa sababu unapenda pia Nakuru yako, hautaki timu itoke Nakuru upeleke mahali pengine. Wewe kama wewe ungefanya aje? Condition tu kidogo ya kubali timu kuchange jina na wasichana wasaidike. Yes, nikaanza kuandikia federation barua, nikawaambia vile kumeenda, nikawaelezea kila kitu, nikawaambia so naomba timu ichenjiwe jina kwa sababu timu imepata sponsorship na sponsor ana request timu itwe jina ya shule ya Simba sana, na nikaandika barua na ikaenda kwa NEC na ikapitishwa. Nikaanza kuachilia timu huko, but timu tunafanya kazi pamoja. Wachezaji mimi ndio bado nimepeleka wachezaji, so wao wana manage pesa yao, hawapei mtu pesa, wana manage pesa yao kusaidia wasichana. So hivyo ndio kulienda, Mr. Bull.
Na ndio vile iko chini ya shule. Ukiangalia like Nakuru City Trinity FC, formerly Nakuru City Queens, kuna wale wachezaji ambao hawapo shule. Je, hao wachezaji pia mtawa retain ama pia kulikuwa na agreement kwamba ni watoto wa shule peke yake ndio watakuwa wanacheza?
Sasa watoto wa shule wako na ligi yao inaitwa regional, wataendelea kucheza ligi yao. Wale seniors wanacheza ligi ya Premier, wataendelea kucheza ligi ya Premier. So tumeretain wale wachezaji wetu tulikuwa na wao na tumehapa kurudisha wale wachezaji wetu wengine wenye walikuwa wameenda timu zingine, tumewarudisha, tumeunda kikosi kwa sambamba na wako tayari kucheza ligi, Mr. Mbulu.
Technical bench itabaki tu ile ile.
Technical bench imebaki ile, Mr. James Angila yeye ndio coach, alafu tuko na Mr. Otieno keeper trainer. Administration ndio tumebadilisha tu kidogo, kwa sababu sasa obvious mtu hawezi taka mtu amanage pesa yake mwenyewe, atamanage pesa yake. Akifika mahali ashindwe, atasema yeye, nimefika mahali hapa, chukueni timu yenu endeni.
Tukiangalia hii season ambayo tuko tunaanza 2024 2025, sijui umejipanga vipi na kiwachezaji?
Aki wachezaji mambo iko sambamba kabisa, maanake kuna wale wasichana wenye nimerudisha kwa timu wenye walienda, hawakuenda kwa sababu ati timu iko na shida. Kuna wenye walikuwa wameenda college, kuna mwenye alikuwa ameenda Zetech kusoma amemaliza, kuna wenye walikuwa wameenda Kaimosi, nimewaongelesha na wamekubali kurudi, so kikosi kwa sambamba kabisa. Tuko na game tarehe 5 hapo Showground, tunacheza na Bunyore, so utakuja mwenyewe ujionee ile kikosi.
Just apart from hao wachezaji wa kitambo ambao unasema walienda wakarudi, kuna pia wale wachezaji wapya ambao angalau pia umeweza kuidentify?
Ya, kuna tu ni wale wenye walikuwa wamemaliza shule last year ndio tumewatrain, wamejoin wale wengine. Yeah. Alafu kuna wachezaji wawili tumetoa Wadadia wawili, kuna wachezaji watatu tumewatoa Solasa.
Na just Je, vile wamechukuliwa na Trinity, club house pia imebadilika ama ni ile ile tu?
Ya, tumehamia Gilgil, kuna klabu zimebadilishwa, so wasichana watakuwa naishi Gilgil, game tu ndio watakuwa wanakuja Nakuru. Yeah. Mpira ni gharama, mtu asikudanganye. Na ndio unaona watu wengi wanaepea kabisa mambo ya michezo. Na unaona hapa Nakuru tulikuwa na timu zote za Premier zilikuwa zinakuja kucheza Furaha. Haungekosa kuona watu wanatoka Ronda, wanatoka Mwareki, wanatoka Kaptembwa, wanaenda kuona vijana hao wa Premier wachezea timu za Nairobi, timu za wapi. Lakini saa hizi ukiangalia bro, mpira kabisa Nakuru imerudi chini kabisa. Mpira Nakuru imerudi chini na ni kwa sababu ya watu hawataki kuinvest kwa mambo ya mpira. That's why unaona mpira Nakuru inaleta shida. Unakuta mtu kama mimi nikijaribu kuinuka, badala ya upate support ndio saidie kule. Maana yake in the real sense bro, wale makocha wa mtaa wanafanya kazi ngumu sana. Ukiangalia watoto tunashughulika vile wanafanya hivi, mzazi atalipa skuli ya high school anasoma bure. Niambie, hatuhitaji support ya serikali ama tuhitaji? Kule tu watoto, nakuta mtoto amemaliza class 8 ana box ya kwenda shule, ana uniform, ana viatu. Tena wewe tena uanze kuhangaika. Unaona, uhangaike tena utafute hizo vitu ndio upeleke mtoto wenyewe wapi? Shule. Hebu niambie, hatuhitaji support ya serikali kulea tu hawa watoto? Pesa hii ya CDF yenye inatoka ma CDF na nini, tukitoa watoto waende kusoma na wale wenye wachezi mpira ndio watapata chance ya kusomea hiyo CDF. Yes. Na wanahitaji tu uniform peke yake na box na hizo vitu za kwenda shule. Basic needs. Alafu hizo pesa nyingine ya CDF isaidie wale watoto wengine wenye hawajui kucheza mpira. Maana yake scholarship zao za kusoma ziko zimejaa kila mahali. Yeah.
Na ndivyo ukiongelea mambo na usaidizi, mambo na fedha, ukiangalia kwamba kila ward huwa inapewa like half a million ya sports. Je, hizo fedha zilikuwa zinawafikia?
Ndugu yangu, fedha inafikiwa na kivipi? Mimi kama saa hizi sio kwa ubaya, kuna hii mambo ya mpira zinatokanga kwa hiyo mambo ya county nini nini. Nimejaribu kufuatilia kutoka nani huyu kiongozi kama atoke kwa kiti hizi mpira juu mimi kama alikuwa akileta hizo vitu ananipigia simu ananiambia timu zote za Shabab ziko wapi? Mimi napiga simu, napigia matimu zote za Shabab, tunakutana kwa ofisi ya Kamau. Lakini saa hii kutoka hii CM mpya aingie, sijai kuona mpira hata moja. Sasa ukiangalia, siwezi toka kwa hii ward niende kuomba mpira kwa MCA wa Kaptembwa. Siwezi enda kuomba mpira kwa MCA wa Ronda. Nafaa kuomba mpira kwa ofisi ya nani? Ya MCA wetu wa Shabab.
Lakini sasa mimi sijui ile timu anapeana hizo vitu, lakini wacha mimi nifanye ile kazi Mungu aliniita kufanya. Siku nitachoka, nitaachana naye. Lakini ukitegemea mwanasiasa, my brother, hiyo utatokomea.
Tukirudi nyuma kidogo, wakati ulikuwa na Nakuru City Queens, ligi iliyopita kulikuwa na changamoto mingi sana. Mara unasikia mmeenda mafuta imeisha Gilgil, mara sijui mmefika msitu gani mnapikia huko, mara watoto walikunywa strungi na mandazi asubuhi. Tukiangalia hizo changamoto ambazo mlipitia, ni je, nini ambayo ilikuwa inasukuma wasichana licha hizo changamoto zote bado walikuwa wanaendelea tu na kucheza?
Unajua sasa kwa sababu ya nini wasichana walikuwa wanaendelea kucheza? Sasa wana vinalea watoto kama hawa, bro. You think watafika wataniacha kwa mataa kweli ati wanitoroke ati kwa sababu hana kitu ya kula? So tangana wacheza, amesema baba yetu ameng'ana sisi tukiwa wadogo, sasa hivi tumekuwa wakubwa na tuwezi waacha baba yetu wahangaike. Si wanang'ang'ana tu kucheza. Licha hizo changamoto zote, wewe huwezi saliti wazazi wako, utawasaliti. Si utakufa nao kwa kila jambo. Yes, sasa ndio maana watoto walikuwa wanang'ang'ana tu. Hata wafanye nini wanang'ang'ana tu. Hata tunaenda kucheza na wanajeshi, tunaenda na njaa bwana Busabulo. Ile mashine nimeona kwa mpira. Mimi unaona watoto hata wakitaka kupanda saa hii ligi, si nimewarejesha wacheza branch league. Siwezi kubali ati wapite hiyo level. Wacha wacheze hapo tu kwanza. Mpaka siku wao ukipata mambo ya shule waende after shule, waende street, waende penye wataenda kucheza. Mimi saa hii mambo na ligi, my friend, ukiniambia rudi kwa ligi bila sponsorship siwezi. Wacha wacheze hii branch. Ukienda kaunti zingine hata kuwa na tournament ama kama MCA ameweka tournament. Anaweka tournament ya wasichana, anaweka tournament ya vijana. Lakini hapa Nakuru kabla uone tournament ya wasichana inachezwa, wanasema tu Ben Peters atachukua kwa sababu unaona kama hii tournament tumecheza iko na vijana na wasichana. Na si tournament ya Nakuru, ni tournament ya masponsor ya masponsor na sponsor timu ya Kibera ya ligi. Ndio wameleta tournament hapa Nakuru. So na si tournament ya wanasiasa hapa Nakuru. Sasa nakwambia Nakuru mpira wa wasichana haijachukuliwa maanani. Kama ingekuwa imechukuliwa maanani, tumekuwa na timu ya tuko na Premier, timu ya Premier peke yake ya wasichana moja Nakuru. Hakuna ya vijana. NSL hakuna, hakuna. Unaona? Sasa tuko na Vikers ndio imepanda saa hizi NSL na ile ni ya jeshi huko chini. Ndio imepanda NSL. Lakini sasa tuko na timu hapa, tuko na Kimathi Lioness, tulikuwa na Rongai. Na tuko na timu saa hii inaitwa Shauri. Timu za Nakuru ziko mingi, tuko na Flam City, tuko na Ubunifu pale ng'ambo. Tuko na sasa Jeshi Shabab Ladies. So timu za wasichana ziko mingi sana. Na kama ingekuwa tu kabisa wana support hizi timu, niko sure tungekuwa mbali sana.
Wakati ulikuwa na Nakuru City Queens, kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wanatoka wakienda kwa timu zingine. Je, swali ni je, walikuwa wanatoka wanaenda free ama kulikuwa walikuwa wananunuliwa, kuna pesa ulikuwa unapewa wakitoka, ama ilikuwaje?
Kuna some teams kuna kitu inaitwa development fee na kuna zingine walikuwa wanatoa balls, na kwa sababu msichana anapata anaenda kazi sasa, huwezi kataa kwa sababu umekuta umekaa na huyu msichana kutoka akiwa mdogo, amemaliza ile shule, amekuchezea season moja ama mbili, unamwachia kwa roho safi, mami, enda utafuta sasa enda utafute pesa sasa usaidie wazazi wako. Yeah.
Na ofisi ya kaunti ya Nakuru chini yake Bwana Francis Oliele, je, kivyako kama coach umeangalia ofisi vile wanaendesha mpira, unaweza ridhika kwamba wameendesha mpira vilivyo ama bado kuna upungufu mahali?
Unajua bro, mimi siwezi sema ati wameendesha mpira vibaya ama vizuri, ni average eh? Kwa sababu ya nini? Mpira bila pesa bro, hata ukuwa unaendesha vizuri aje, haiwezi ikakuwa mzuri. Lazima upate donors wakuje waweke pesa yao hapo, timu zikuwe na pesa, ndio mpira itakuwa mzuri. Lakini bila donors, my friend, hata ukuwa wewe unajua kuongoza, hauwezi onekana kwa macho ya wanadamu umeongeza vizuri. Hapana, lazima tu timu zikuwe na sponsorship, timu zikuwe well organized, ndio utaonekana unaongoza watu wazuri. Lakini sasa unaongoza watu hawana kitu, watu wanapewa. Sasa utaongoza aje watu wenye hawana kitu? Kusema kweli, si ni ngumu? Yes.
Sasa hivi ndio hiyo election ya FKF inakaribia, kutakuwa na hiyo national, kutakuwa na branch. Je, nyinyi kama viongozi wa mpira, washikadau pamoja na makocha, endapo yule jamaa ambaye atakuwa anachaguliwa, mungependa afanye nini ndio soka ya Kenya, soka za kaunti ziweze kuboreka?
Unajua kitu ya kwanza, mimi sasa kama ni mimi ningekuwa nachaguliwa, kitu ya kwanza lazima nifanye kazi na serikali hivi. Unajua ukifanya kazi na serikali, na serikali ndio wanaweza kushika mkono wa kutafutia sponsors. Juu hakuna vile, kwa mfano wacha niseme kwa mfano kama gavana wetu wa Nakuru hapa, ofisi ingekuwa na kusema kwamba wale ambao wanasimamia mipira, tuseme kwa mfano kama Nakuru West, wangekuwa naenda kwa gavana namwambia tuko na timu moja Nakuru West ambayo inaitwa fulani fulani, na hii timu inacheza ligi ya Premier. Tulikuwa tunaomba kama hii timu inaweza simamia hii timu ifanye nini, msaidie hii timu na sisi tunaangana na hizi zingine. Maanake hata kama ni county haiwezi kasaidia timu zote, lazima wachague kama ni moja ya men, nyingine ya women, wajue tu county ina support timu fulani, timu fulani. Unaona, kama hii timu inaitwa Kiminini Combine, mbunge huko kwao alichukua tu kusupport hiyo timu Na inaendelea vizuri na inakuja, by the way, inaenda vizuri kabisa na iko sawa. Lakini sasa unaona, wewe ukikuja kusikia ati Queens inataka kusaidiwa, unaenda huko nyuma, unaenda kuongea vitu vingine, sijui nini nini. Sasa unashindwa hiyo maneno yote ukienda kuongea alafu timu ikufe ikufe, utapata faida gani? So kitu ya kwanza ni watu wanafaa kuwa na unity. Unajua tusipokuwa na unity kama viongozi wa mpira, hatuwezi enda mahali. Kila mtu anajitakia makuu, kila mtu anajitakia makuu, haiwezi work. Lazima tu tuseme kama ni Queens, tusimame na Queens. Kama ni timu nyingine, kama ni kina St Joseph ama GDC ama gani, wanachagua timu moja yenye iko ligi ya juu moja, wanasema hata support timu moja. Juu county haiwezi kasupport timu zote, haiwezi. Ingechagua tu moja kwa wasichana, moja kwa wanaume na ifanye nini, lakini kila mtu anajitakia, so inakuwa tu ngumu. Sasa unaona mtu anaendaga, makochi wengi Nakuru hapa wamekufa maskini wengi. Kwa sababu ya nini? Anakufa na vita peke yake peke yake, analemewa, timu inakufa, yeye mwenyewe anakufa hana kitu, na hiyo story inaisha tu hivyo.
Na ndio pia inasemekana kwamba wale ambao pia wanaua soka kaunti ya Nakuru ni nyinyi macoaches wenyewe, kwa sababu inasemekana kwamba hamutakiani mazuri, hamupendani, hamusapotiani.
Na ndio hivyo, na ndio nimekuambia.
Je, ni kweli kwamba pia nyinyi macoaches wenyewe mnaua soka kaunti ya Nakuru?
Sasa mimi nadeal na wasichana, nilikuwa na timu ya vijana nikawachana nayo, nilikuwa na timu ya vijana ligi, nilikuwa na timu ya wasichana. Na kwa mpira kweli Nakuru makochi kabisa wako na wivu, wanaona fulani ndiye ataonekana, fulani ndiye ataonekana. So hiyo kitu pia isipobadilika, then mpira Nakuru itaendelea tu kudidimia. Maana yake inaanzia kwetu sisi makochi. Kama ni siku ya kura, tuambie vijana wetu wachukue makura, wasichana wetu wachukue makura, tuamue tunataka kuchagua kiongozi mmoja wa mpira ndiye asimamie sisi. Hiyo ndio tutaponea. Bure ndio tunachagua tu mtu kwa sababu ya kuponea. Mpaka wengine wanajua tu hata watu wa mpira wananga kura. This time round watu wajipange, waseme ni kwamba tunataka tusimamishe Mr. Mbolo asimame, tumchague kura kama watu wa mpira. Tutakuwa tunajivunia kama hii yetu ni ya mpira hii. Wache ifanye ujinga, tuulize wewe tukuweka hapa tena tufanyie hivi. Lakini sasa ikifika siku ya kura watu wanapewa kitu kidogo kidogo wanachanganyikiwa. Na tayari tulikuwa tumeamua ni Mr. Wewe ni Mr. Mbulo. Unaona itawaka, lazima tuwake kama familia moja. Unaona watu wanakuwa walevi. Unajua walevi wanakuwa na muungano moja sana. Mlevi anaweza kosa kupea pesa lakini akununulie pombe. Na mkiongelea pale kwa pombe mseme leo tunafanya kitu fulani. Unajua wanafanya kitu. Lakini watu wa mpira sio Nakuru, unajua wanakuwa na shida gani? Wana watu waamue tu kama hapo na lengo moja. Sasa, lakini hivi tutafanya fanya hivi tutaendelea tu kuteseka, watu wataendelea tu kuendaga hivi, mara mwisho utakuta hata Nakuru sasa mpira imekuwa sasa ovyo kabisa hata kuliko vile iko sasa hivi. Yes.
Na ndio nataka tu uangalie hapo kamera uweze kuongea na macoach wa Nakuru na pia uweze kuongelea na washikadau wa soka kaunti ya Nakuru.
Okay, mimi kile naweza ongelea kuhusu makocha wa Nakuru. Makocha wa Nakuru tukuwe tuna upendo, tukuwe na umoja tu. Hivyo tu mambo mengine itakuja tu yenyewe. Tukipendana tu tukuwe na umoja. Kocha mmoja akiwa na idea aite makocha wengine. Tukutane tuongee 1 2 3. Siku moja Adiko alikuwa ameanza kuita watu, tukaenda mara moja, mara ya pili jana na watu wakienda. So na tusapotiane. Kuna mtu anaweza kuwa na idea mzuri, wewe hauna hiyo idea na uko na uwezo wa kusupport. Support tu, alafu hiyo mambo mengine itakuja baadaye. Lakini ukisema unajitakia wewe kivyako, wewe unajitakia wewe, tena hakuna mahali tutaenda. Tutaenda tu hivyo, tuseme sasa mpira hiyo, tusemenge tu ati ma legend, ma legend, ma legend, ma legend. Hiyo na inaenda tu na muda inaenda. Ma legend, ma legend. Mara moja utakuja kujikuta Nakuru hakuna kitu. Yes.
Na pia tukimalizia, mashabiki wa Trinity FC formerly Nakuru City Queens, mkienda ligi, je, raundi watarajie nini kutoka kwa timu?
Okay, kitu yenye wasichana walikuwa na lack tu hiyo support, na saa hizi wamepata support kidogo. Unajua, kwangu mimi afya ya mchezaji ni kitu ya maana sana kuliko kitu kingine. Mimi kwangu afya ya wasichana kwangu ni kitu ya muhimu sana kuliko mambo mengine. Naona wasichana kwa at least ka afya kazuri, mimi niko sure wataperform vizuri, na nawaambia mashabiki mkuja tarehe 5 pale Showground muone game ya kwanza, nyinyi wenyewe ndio mtajaji kulingana na hiyo game ya kwanza ya wasichana watacheza. Sitaki kuongelea hapa kwa Mbulo, nataka niongelee mkuja kwa uwanja wenyewe muone. Hata Mbulo nakualika tarehe 5 mkuje wenyewe muone, ndio sasa mtajaji from there.
Tarehe 5 niko, tarehe 5 niko.
Nisiongelee hapa na maybe hiyo siku vitu ikuwe tofauti. So watu wakuja wajionee wenyewe na wataona kweli hata saa hii mimi watu wakuja kuniona wataona si ule ndio mwenye alikuwa anakuwa. Saa hii angalau hata kangozi kameanza kurudi, si hata stress hatujui wasichana watakula nini, si hata nyumba ndio imefungwa, si hata maji ndio imekatwa. Ah ah. Saa hii sasa kila kitu nashughulikiwa na Trinity Missions ndio anashughulikia wasichana. Yeah.
Asante sana Ndovu, Na kila laheri ukianza season yako tarehe 5.
Asante. Asante.
Na nimejua itakuwa na kufuatilia angalau tuweze kupiga story zaidi.
Asante Msambula.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Kwa naye mwite Ben Peters Ndovu, kila mmoja amesema kwa jamani kwamba makoches wa Nakuru mpendane, mshikane mkono, mwache chuki.